Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwa rais wa mfano katika mambo mengi sana. Mmeona katika mambo yake mengi ambayo aliahidi katika uchaguzi wake wa mwaka 2015. Yaani kama ni ilani ya Chama cha Mapinduzi nadhani hatuna deni. Ametekeleza mpaka tunaongeza na nyongeza au addendum. Kwa hili tu tunamshukuru sana Mungu kwa kutupatia mtu wa aina hii. Na zaidi tunashukuru pale ambapo aliahidi wananchi wake. Amekuwa akitoa kipaumbele sana kwamba wananchi ndio wapewe kipaumbele namba moja, na yeye ndio anawaita ndio waajiri wake. Kwa hiyo na sisi ambao ametuajiri sisi kwa niaba ya wananchi lazima tuendane na mkuu wa nchi kwa matakwa anayoyataka yeye katika kuiongoza serikali hii ambayo imepewa dhamana na wananchi. Kwa hiyo sisi hatuna budi pia kufanya kazi kwa bidii kuweza kuhakikisha ahadi, lakini pia wajibu wa serikali unatekelezwa kwa jinsi ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa ndugu zangu wana Dodoma, wilaya ya Dodoma, tunashukuru sana pia kwa sababu tunaenda kupata mgao wa pili sasa katika hii loti ya pili ya TRC. Mnafahamu kweli kuna kipindi mmeulizia sana wananchi, tunalipwa lini fedha zetu, tunalipwa lini? Lakini shughuli kubwa iliyokuwepo ikiwa ni pamoja na wananchi wa Ihumwa. Leo mimi kwenye wilaya yangu tu ya Dodoma wanaenda kunufaika watu 2394, sawa na asilimia 76 ya fedha zote ambazo zitalipwa. Bahi ni watu 600 na kwa eneo jingine la Manyoni ni 159. Kwa hiyo unaweza ukaona zaidi ya asilimia 76 watu 2394 wote hawa ni wananchi wa wilaya ya Dodoma. Asante sana Mheshimiwa Rais, mpigeni makofi mengi sana. Tunakushukuru, tumezipokea vizuri sana. Lakini vile vile kwenye hili mnaweza kuona jinsi ambavyo serikali hii inafuata sheria, taratibu na kanuni. Sheria namba 4 na namba 5 na sheria namba 7. Sheria namba 4 hizi sheria za ardhi zinatambua mtu unapotoa eneo kwa ajili ya majukumu ya serikali lazima ulipe fidia inayojitosheleza. Ibara ya 24 ya katiba vile vile inaeleza kuhusu mtu kupewa stahiki yake kwa wakati. Sheria inayohusiana na uthamini namba 7 nayo inatambua kwamba mtu anapochukuliwa eneo lake lile na kwa makubaliano ambayo mliingia na serikali, mna haki ya kulipwa kwanza stahiki yako kwa haki, kwa wakati, na iwe inajitosheleza kulingana na bei ya soko. Tunashukuru sana kwa sababu wananchi wangu hawana malalamiko ya kupunjwa bei na bei iliyofuatwa iliyopo kwa mujibu wa sheria, na malipo sasa yanaenda kufanyika. Na kwa taarifa nilionayo ni kwamba katika fedha zote ni zaidi ya bilioni 35 zitalipwa katika mradi huu, na sasa hapa tunaenda kulipwa bilioni 22.5, ikiwa tayari bilioni 13 zimekwisha kulipwa. Pigeni makofi mengi, namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa namshukuru sana mkurugenzi mkuu wa TRC, wafanyakazi wote ambao wamekuwa wakipambana kuweza kuhakikisha fedha hizi za wananchi zinalipwa kwa wakati, na kweli tumetimiza kwa wakati, na niyo wenyewe mnaona kwamba fedha hizi hazijachelewa baada ya kuwa zimefanyiwa uhakiki na kuweza kujiridhisha, kwa sababu hakuna fedha ya serikali. Na Mheshimiwa Rais mnakumbuka alisema, yani kula hela ya serikali ni bora ule sumu. Sasa hii ndio ushuhuda kwamba hii hela yote inamwagika Dodoma hapa, zaidi ya bilioni 22.5. Na fedha hizi, mfumo mwingine mzuri kabisa ni zinalipwa kupitia hundi, ili watu wasije tukaanza kupata hapa kesi za kuvamiwa, ujambazi. Majambazi wakae wanajua hizo fedha tunazo mkononi zitakuwa benki. Na bahati nzuri sana serikali hii imepambana na wahalifu. Kwa hiyo hata jamani, masuala ya majambazi nayo tumesikia siku hizi yameisha. Uongo kweli? Majangili ilikuwa kila siku, siku hizi hata ujangili haupo. Uongo kweli? Madawa ya kulevya yameisha, sio? Migomo, walimu, madaktari, wanafunzi imeisha. Watu wanalipwa pesa. Hata kule kwenye uwanja kule, unakumbuka uwanja wetu wa Msalato mkubwa ule, ni juzi tu na wenyewe tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tuziunganishe huku kwa sababu ni fedha anazozitoa yeye TRC tunawashukuru, na hata za uwanja wa ndege bilioni 5.2 nimesha saini vitabu, wanufaika 877 wa Dodoma hapa hapa wanaenda kujenga misauzi. Piga makofi mengi. Kwa maisha ya wananchi wa Dodoma sasa hivi kwa kweli, hata hili janga linalokuja hili litapita tu kama janga la nzige, kwa sababu watu tuna afya, Mheshimiwa Rais anamwaga fedha, miradi ya maendeleo ya kutosha, na masharti ya kiafya tunayafata, na tunasali sana sana, dua na sala zinamwagika Dodoma. Na kwa sababu tunasali sana ndio maana hata fedha nyingi zinamwagika, na wengine wasali sana na kufuata masharti ya kitabibu ili wasije wakakumbwa nayo yanaweza kuwakumba. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, naomba kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Dodoma tufikishie salamu zetu kwa mkurugenzi mkuu ndugu Kadogosa kwa kutekeleza hili ambalo lilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo ni pongezi pia kwa nyinyi wenyewe pia ambao mmefika, mameneja, wakurugenzi, maafisa habari wote ambao mmefika, timu nzima ya TRC. Naomba mpige tu makofi tena. Yaani kwenye serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli mambo mengi mna kupigia makofi, unaweza ukalazwa kwa mikono kuvimba kwa sababu mambo ni mengi. Piga makofi tena. Yeye ni serikali ya awamu ambayo kwa kweli ni ya neema ya aina yake. Na sisi tunaamini tutavuka salama tutakavyofuata masharti haya ambayo tumepewa na Wizara ya Afya. Jamani, corona, corona, corona. Tufate masharti kama hivi ya kukaa umbali unaotakiwa, kunawa mikono yetu, kuepuka mikusanyiko. Na ndio maana nawapongeza tena kwa sababu hata utaratibu wenyewe wa malipo huu mzuri unaangalia afya za watu na maslahi ya watu. Kwa hiyo lakini pia mkasema kwamba kwa sababu na mambo haya yote, hebu ngoja tuwalipe watu hawa ujira wao kabla jasho halijakauka. Kwa hiyo mmekuja kuwalipa fedha zao. Hii ni kujiandaa pia pamoja na mapambano dhidi ya corona, lakini vile vile kuweza kunyanyua maisha yetu. Jamani, janga la corona lina athari kwenye uchumi wa nchi, na ndiyo maana serikali inatoa kipaumbele sana kwenye janga hili. Fedha nyingi zimekwisha kutolewa na rais, kama jinsi ambavyo anatoa hizi za fidia, kuweza kuhakikisha anakabiliana na ugonjwa huu. Ni ugonjwa mbaya ambao tusipokuwa makini uchumi wetu utashuka, afya zetu zitazoroteka, wengine watapoteza maisha, uhai utakuwa umepotea. Ni ugonjwa hatari kwa sababu usalama wa nchi pia utakuwa hatarini kama watu wote wataugua. Kwa ndio maana serikali muda wote na sisi sote tunasisitiza muda wote tufate masharti haya. Fedha hizi mnazopewa sasa, ndugu zangu, ndo nakuja kwenu. Sio sasa muda wa kuanza kuongeza wake, utaoa na mwingine hata ana corona. Na bahati nzuri Dodoma hapa hatuna mpaka wizara itangaze. Sio muda wa kuanza sasa kuanza kuzurula, unataka bawa kutambue, ukasahau hata kutumia sanitizer na maski, si ndio? Fedha uliopewa sasa hivi bahati nzuri zinaanzia benki, ziache huko huko ili utafakari vizuri matumizi ya kuzitumia. Msiende kudanganywa na walagai wengi, tunauza kiwanja, kiwanja chenyewe ukanunua hakijapimwa. Usije ukalagaiwa ukauziwa sehemu ambayo kuna bonde, kwa sababu sasa hivi hela ukishazipata unajenga hadi mabondeni, kwa sababu unaweza kunyanyua msingi. Vyanzo vya maji msijenge kwa sababu mtakuwa na mafuriko. Fedha mnazozipata mkatumie kwa umakini mzuri. Ndo muda sasa wa kupatana, wakati huu sasa hivi wa kukaa ndani huu ndo mzuri wa kukaa na mama, mpange mipango mizuri ya watoto kusoma, kuendeleza maisha yenu kwa maana ya kujenga nyumba bora na nzuri, lakini vile vile kuangalia maisha ya baadaye, kuweka fanya uwekezaji. Sasa hivi si biashara tunaruhusu, fanya biashara kwa kufuata tahadhari zote za kiafya. Kwa ndio muda wa kubuni sasa vitu, sababu unalipwa leo, hela huwa haichelewi kuisha ndugu zangu. Kwa babu zangu na bibi zangu na washauri kwenye hili, ukishakuwa na hela unaona ni nyingi, usiende kuwa kinara sasa wa ngumi kule, nikupige nikulipe kwenye vilabu vya pombe. Ni marufuku kufanya hivyo, kwa sababu tutachukulia hatua na hela yako yote itaishia kwenye kulipa kwenye faini ama vifungo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, fedha hizi tuzipokee kwa utaratibu ambao umetolewa wa kuhakikisha wanakuja idadi hiyo hiyo ya 50 50, na mpaka majina hayo ya pengine yatakuwa yanabandikwa ili kuepuka mkusanyiko ambao unaweza ukatuletea madhara makubwa. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwaona wananchi wa Dodoma kwa kipindi chote. Umekuwa ukiwajali sana wananchi hawa, Na kutupa fedha za maendeleo kwenye sekta mbalimbali. Pili, nishukuru sana uongozi wote wa TRC, kurugenzi pamoja na timu yako nzima. Nishukuru viongozi wote wa ngazi ya mkoa, wilaya, lakini pia wananchi wote kwa ujumla, Mheshimiwa diwani na baraza la madiwani. Kwa ushirikiano wetu tumeweza kufanikiwa kuweza kupata haya yote. Mengi mazuri yanazidi kuja Dodoma. Kikubwa, piga goti lako, sali dua na sala ili nchi hii ibaki salama. Gonjwa hili lipite na lituepuke kama mabalaa mengine. Lakini vile vile viongozi wetu waendelee kuwa salama na afya njema, waendelee kufikiria mema kwa ajili ya nchi yetu. Na sisi wenyewe tuendelee kuwa salama, tujitakase na kuweza kuangalia tunaepuka maeneo yote ambayo ni hatarishi yenye uwezo wa kuweza kutupa na kutusababishia magonjwa. Vile vile tuwaombee ambao wamekwisha kuathirika ili Mwenyezi Mungu awajalie neema yake ya uponyaji. Na zaidi ya hapo, wale ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awaende akawapokee na wakae kuume kwake. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wanadodoma wote, Mungu ibariki TRC. Mradi huu ukafanikiwe kwa sababu utakuwa na manufaa makubwa sana kwa nchi yetu, utakuwa na faida nyingi sana za kiuchumi, na sisi tunatamani Dodoma kwa kweli tuone walau hata kama ikiwaje huko, walau hiyo imeshafika Dodoma. Siku hiyo Dodoma tutaimba na kukesha na kumshukuru Mungu na kumshukuru Mheshimiwa Rais. Wana Dodoma wako hapa na viongozi wa jadi, chifu namuona yuko hapa. Tutasherekea siku hiyo, nadhani hatutalala siku treni ya umeme imefika hapa. Na mpaka sasa naambiwa tumeshaona wameshaanza kuweka nani zile madaraja yale yanawekwa, maisha mazuri. Sasa hivi Dodoma hamna malalamiko ya ajira. Sasa hivi Dodoma huwezi ukatafuta house girl, hayupo, kwa sababu elimu bure, lakini pia ajira zipo, wajasiriamali wanatambuliwa, vitambulisho vipo, maisha mazuri, raha mstarehe. Tumeanza kuisha hela kabla hatujafika. Mungu mpigie makofi sana Dr. John Pombe. Asanteni sana. Baada ya hayo sizamiri kuwaomba sadaka mwishoni. Ila sadaka tu basi mimi nikabidhi hizi hundi za watu, maisha yaendelee. Mungu awabariki sana.